BMG, pamoja daima.
Nimefurahi sana nikiwa kama mkuu wa mkoa wa Mwanza kwamba mkutano, mafunzo haya yamefanyika hapa Mwanza. Natumaini kwamba hamtaishia kwenye mafunzo tu, lakini mtarudi tena kwa biashara au kujifunza vitu vingine. Na naibu katibu mkuu wa Afrika Mashariki Engineer Mlote amesema jumuiya yetu sasa, wakuu wetu wa nchi, marais wetu na Jumuiya ya Afrika Mashariki inahangaika sana kuondoa vikwazo vya kijamii, vya kibiashara, vya kiuchumi ili turudi kuwa wamoja kama tulivyokuwa kabla hatujagawanywa na kuwekewa mipaka na wakoloni, kwa sababu tulikuwa ni nchi moja. Kwa hiyo turudi kwenye asili yetu kama ndugu, tuendeleze mahusiano yetu, tuendelee kufaidi zaidi rasilimali zilizoko kwenye nchi zetu kwa pamoja, ili mtu aweze kutoka Tanzania kwa uhuru kwenda Uganda, Uganda atoke kwenda Burundi, Burundi atoke kwenda Kenya, kwenda Sudani ya Kusini kwa uhuru na kufanya shughuli za kimaendeleo kwa uhuru. Mafunzo haya tunajua yamesaidia sana kuwapa mbinu mpya na kubadilishana uzoefu katika sekta ya uvuvi na mazao ya uvuvi. Lakini itatusaidia sana kwamba mtarudi kwenye nchi zenu, hata Watanzania watarudi kwenye maeneo yao, lakini na utaalamu mpya na uzoefu kutoka kwa ndugu zetu wa nchi zingine, ili kwenda kuongeza thamani ya mazao ya uvuvi, lakini mwisho wa siku kuongeza vipato vyetu na kuchangia kwenye maendeleo ya nchi zetu. Kwa hilo ndio lengo kubwa zaidi, na kupitia mahusiano haya ya Afrika Mashariki tunategemea kwamba tutafaidi zaidi kutokana na mafunzo haya, na nyinyi wenzetu wachache mlioyapata yatasaidia zaidi kwenye kuboresha afya za watu wetu kwa kupata lishe bora zaidi kutokana na mazao ya uvuvi, lakini kuongeza vipato vya maeneo yetu kwa kiasi kikubwa na kukuza soko. Naibu Katibu Mkuu hapa Engineer Mlote amesema tuondoe uoga wa kutumia fursa za soko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Bado wananchi wetu hawajawa huru zaidi kutumia masoko. Bado tumejifungia kwenye masoko ya nchi zetu tunazotoka. Lakini Afrika Mashariki itakuwa na maana zaidi kama wana Afrika Mashariki tutatumia fursa zote zilizoko kwenye masoko, na soko hili ni kubwa zaidi ya watu milioni 175 sasa. Ni soko kubwa, lina walaji wengi, manake hii ni fursa kubwa sana kwetu.
Kwa hiyo katika mafunzo haya tumejifunza mambo mengi sana. Awali ya yote kulikuwa na watu wa mafunzo ambao wametoka katika taasisi zetu zinazohusika na mafunzo kwa wananchi yanayohusu uvuvi. Taasisi mojawapo ni taasisi ya Nyegezi Fisheries Training Institute iliyoko hapa Nyegezi mjini Mwanza, pamoja na chuo cha Bagamoyo cha uvuvi. Lakini pia kwa upande wa Kenya, Uganda na Burundi pia kulikuwa na watu wa mafunzo kama hao wawili wawili kutoka katika nchi. Kwa hiyo tulikuwa na watu wa mafunzo wanane ambao walikuwa wanawafundisha hawa kina mama pamoja na vijana kuhusu namna bora ya uchakataji wa samaki aina ya dagaa. Kwa hiyo kutokana na mafunzo haya tunategemea kwamba mafunzo ambayo wamepata hawa wanawake na vijana yatasaidia sana katika kuongeza soko la mazao aina ya dagaa, ili sasa kuweza kupata kuongeza kipato chao kinachotokana na uchakataji bora wa zao la dagaa. Kama mnavyofahamu, dagaa ni zao ambalo lina fomu angalau kama 60% ya samaki wote wanaovuliwa ziwa Victoria. Lakini Kiasi kikubwa cha dagaa hawa huwa wanaharibika kutokana na kukosa uelewa wa namna bora ya kuwachakata. Utakuta dagaa wanaanikwa kwenye mchanga, kwenye nyasi, lakini sasa hapa tumewafundisha namna bora ambapo wanaweza wakaongeza thamani ya dagaa hao na kisha kuweza kuongeza kipato. Kwa hiyo pia katika namna ya dagaa anavyovuliwa, kuanzia dagaa anavyovuliwa mpaka anavyokuja kuliwa, ni hatua gani ambazo zinatakiwa zichukuliwe ili kupata zao bora. Kwa hiyo ndo kwa ufupi ni mafunzo haya yalikuwa yamelenga katika nyanja hizo. Kwa hiyo tulikuwa na wanafunzi au tuseme wanawake pamoja na vijana wapatao 80, na kulikuwa na kutoka katika nchi zote hizi nne. Kwa hiyo tulikuwa na 20 20 kutoka kila nchi, na tumekamilisha leo.
Mimi ni mwenyekiti wa kikundi Tuokoane Kigoma Kibirizi. Nina watu 91 wajasiriamali wanaochakata samaki na dagaa. Katika mafunzo haya nimefaidika kujua wajibu wa kuandaa samaki na dagaa ambao wako kwenye ubora, na ni jinsi gani niandae mtaji, ni jinsi gani nisafirishe kwa kupitia vibali vya ndani na nje, ni jinsi gani niandae katika usafi, kupima afya ndani ya miezi 6, tena miezi 6 ikiisha nipime, kuwajali wale wasaidizi wa kazi zangu ili kazi zangu ziwe kwenye viwango vya juu.
Baada ya mafunzo haya nimejifunza vitu vingi ambavyo vitanisaidia sokoni, hasa namna bora ya kupata dagaa safi, wazuri na namna pia ya kuwatengeneza kuanzia tangu na wanunua mpaka hatua ya mwisho kufika kwa mlaji. Pia namna bora ya kufanya packaging ili dagaa wangu wapate soko sokoni.
Nimejifunza, nitaenda kuwafundisha na wenzangu namna ya ujasiriamali mdogo. Tunashindwa kuuza dagaa zetu nje ya nchi kwa sababu hatujapata kibali cha TBS. Ingawaje tunafanya biashara nzuri sana, ni nzuri sana kwa walaji. Kwa hiyo bado tuna masoko tu ya ndani, hatujapata masoko ya nje kwa sababu ya kukosa kibali cha TBS. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya, nina imani huu mwaka kabla hujafika mwezi wa 12 hicho kibali cha TBS tutakipata.